Ni kawaida Peak Time kufanya mapambano kila tarehe 26 ya Disemba, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika mwaka huu nimekumbukwa na mimi kupata nafasi ya kushiriki na wao. Nimshukuru promoter Meja Semunyu kwa kunipa nafasi ya kushiriki hili jambo na yeye kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengine mengi. Kwa hivyo hii sio press ya kutangaza fight rasmi ya kwamba nitapigana na nani na itakuwaje, lakini ni taarifa kwa umma ambayo pia ndani yake tunaita sponsor waongeze nguvu, kwa sababu utaona leo ni mwezi wa 8, pambano mwezi wa 12, lakini kulingana na ukubwa hilo jambo na gharama zake linahitaji maandalizi ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha sponsor wa takaoweza kujitangaza kibiashara kupitia pambano hilo lenye hadhi ya nyota 8 tarehe 26 hiyo ya mwezi wa 12. Kwa hivyo naamini kwa kiu kubwa ya mashabiki zangu na shauku waliokuwa nayo watalipokea hili na wataenda nalo na tutafikia dhamira ambayo imefanya leo tuwe hapa. Lakini ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba hakuna pambano ambalo sijapanda la Peak Time. Na ni kwa sababu kila kitu kinanyooshwa kama ambavyo tumekubaliana. Vitu vikienda kombo ndio mimi huwa sipandi ulingoni. Haijalishi pambano hilo utakuwa ameandaa mtu gani duniani. Lakini pia sio tarehe 26 sio tu kwa ajili ya kuwapa Watanzania walichokosa kukipata kwenye boxing. So nitapigana, lakini pia nataka kuwafundisha watu boxing namna ilivyo, kwa sababu tumekuwa na mabingwa wengi wa majina kuliko wenye uwezo wa kweli. Kwa bahati nzuri mimi ni mpiganaji na ni mfuatiliaji wa ngumi pia. Kwa hiyo naona vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema hapa hadharani, lakini naona vitu vingi. Ni kwamba tu tunahitaji kuwa na maboksa wengi Tanzania zaidi, na jitihada zilizopo ni ndogo sana kuwepo na maboksa wa kweli. Unaelewa? Kitu kimoja ambacho watu hawajui, boxing ni hisia za kweli zinazopita katika maisha ya mtu. Hakuna bingwa wa dunia wa kununua hata siku moja. So kuna wakati unapigana ulingoni, uwezo aliokufundisha mwalimu unaisha, nguvu uliyokuwa nayo inaisha, sapoti na kelele za watu waliokuwa nyuma yako hautazisikia tena. Lakini kitakachokufanya ushinde ni yale yanayoendelea kwenye maisha yako na yanayopita kwenye moyo wako. Lakini Mungu akanitoa mimi kwa staili ambayo haijulikani. Kwa hiyo naamini wapo Mwakinyo wengi sana. Ndio maana hata lengo letu sisi kwenda Mwanza sio kutoka na mabingwa hapa twende nao kule. Ni kama tutachukua maboksa hapa kupitia Peak Time ni wachache tu, lakini asilimia kubwa tutoe wa kule, pengine labda tutakuwa na Mwakinyo mwingine atakayewakilisha Mwanza vizuri. Hiyo ndio maana ya hii fight. Na chengine niweke wazi ni kwamba mimi sio bondia ambaye lazima nipigane ndio niishi. Kwa hiyo pia wasingekuja Peak Time kuni approach tufanye hilo jambo kwa maslahi makubwa ya kutengeneza Mwakinyo wengine, pengine leo nisingepigana na dunia bado ingekuwa shwari na hakuna ambacho kingesimama kwenye maisha yangu kama kawaida. Nikitaka bilioni 7 nastahili, kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania tufikie kwenye pointi ambayo mtoto akiamua acheze mpira wazazi wake wamwambie nenda kwenye ngumi, kwa sababu kuna vitu vikubwa Mwakinyo kavifanya. Ilikuwa na maana hii mimi kutokupigana kila wakati, kwa sababu imefanya hamu kubwa ya mashabiki zangu na kiu yao ni kutaka kuniona mimi sasa. Sometimes na posti nimefiwa, watu waniambii pole, wananiambia unapigana lini? Mashabiki zangu watakuwa na wakati mzuri sana wa kitu kinachokuja, na wataalamu wanasema chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali. Kwa hiyo nataka maandalizi ya polepole ya muda mrefu ili niweze kuja kufanya kitu kikubwa tarehe 26 ndani ya Boxing Day. Wadhamini wote waje, mpaka wanaotengeneza mabarafu. Kwa hiyo sisi tutachagua tu wenyewe watu gani tunaweza kwenda nao, gani hatuwezi kwenda nao. So hatujalenga watu wa aina fulani, tunataka kila watu ili kuona tunalifanya hili jambo kwa ukubwa ambao tunauona, kiasi ambacho kimenifanya mimi nitoke Tanga kuja hapa kukaa kwenye press conference na kutoka hapa kuelekea Mwanza kupigana.
Na tunapokea sponsors wote mpaka wale wanaozalisha mabarafu. Kuna namna tutafanya nao kazi yale mabarafu yao, tutahifadhia vinywaji pale, wanaokuja waweze kuenjoy na namna kama hizo. Kwa hiyo.
Nashukuru kwa mwitikio wenu kama ambavyo mnatuitikia siku zote. Kwa majina anaitwa Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time chini ya Meja Selemani Semunyu. Tuko hapa kwa peni taarifa katika ratiba yetu ya mwaka ya Peak Time kwa miaka yote tunavyofanya, na mwaka huu ni vile vile tarehe 26 Disemba tunakuwa na ni siku ya Boxing Day kidunia, na sisi Tanzania tunaisherehekea kwa kuwa na boxing event. Kwa hiyo inakuwa ni boxing on Boxing Day. Na mwaka huu kama ilivyo miaka mingine tutakuwa na sherehe ya kusherehekea mafanikio na kutengeneza njia pia kwa machampion wa Tanzania kwenda duniani. Kwa hivyo niwape taarifa wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi kwamba tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025 tutakuwa na Boxing on Boxing Day Mwanza. Na tumeamua kufanya Mwanza ili kutanua wigo wa burudani kwa wapenzi wa mchezo wa ngumi, lakini pia kutoa nafasi kwa machampion wanaopatikana ukanda ule, kwa maana utaona tumeanza mapema harakati za kuiendea event ya mwezi wa 12, huu ni mwezi wa 8, ili kujiandaa na matukio ambayo yatafanyika. Tutakuwa na mechi ndogo ndogo za machampion wa ukanda ule. Naongelea machampion kutoka Kahama, Katoro, Geita, Mwanza, Bukoba, Tabora, Simiyu. Machampion wote ambao wanafika kirahisi ukanda ule, tutakuwa na matukio juu yao ambayo majukwaa hayo yatawavuta kuwaleta kwenye jukwaa kubwa ambalo leo hii mnaona mbele yenu hapa. Usiku huo ukipambwa na bondia bora kabisa kutoka Tanzania. Tuna bahati ya sisi kama promoters kuweza kufanya naye kazi kiukweli, na hata huko mbele historia itajieleza. Hii hatukuwahi pengine kupata champion wa kaliba yake kwa miaka kadhaa, ama huko nyuma, sina historia nzuri ya huko nyuma, lakini
Hakuna, hakuna, hakuna.
kwa miaka yote ambayo mimi nimepata kuwa mdau wa mchezo wa ngumi hatujapata champion kama Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi Tanzania, lakini hasa waliopo ukanda wa Ziwa. Tunajua tuna matajiri wengi sana kule, tuna wafanya biashara wengi sana wakubwa ambao wangependa kutumia jukwaa hili kufikisha salamu zao kwa Watanzania wote kwa ujumla, pengine na East Africa na dunia. Lakini pia itakuwa ni support kwa wale machampion wa ukanda wao, na ifike point na sisi kama ambavyo Tanga tunamtaja Hassan Mwakinyo na mikoa mingine tunataja machampion wengineo, lakini na Mwanza, Bukoba, Shinyanga, Kahama tuweze kutaja machampion wanaotokea upande huu. Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025 jijini Mwanza, basi ataenda kutuburudisha kama ambavyo amefanya hivyo kwa miaka yote ambayo tumepata kumjua.